Kwanza, mwalimu wa Kiislamu au mhadhiri wa Kiislamu alipopanda alisema mimi nilikuja kupangua hoja zake, na ni kweli, kwa sababu tuna mkutano wa hoja. Weka hoja, jibu hoja. Kwa hivyo mimi nikaweka hoja, hajaguza hata moja, hajaguza hata moja. Yeye akaweka hoja zake, nikavunja, akashindwa kujenga hiyo meza. Alafu sasa akamalizia kusoma kitabu cha Pasta Mkorofi. Unaona, kwanza jina lenyewe la kutisha, Pasta Mkorofi. Kwanza nipe utangulizi wa hicho kitabu. Hiki ni kitabu hatukubali. Huyu mchungaji huyu na Sulle hakuna tofauti. Hebu semeni takibiri vizuri. Huyu mchungaji na Sulle hakuna tofauti, na ninakuthibitishia saa hii. Msomaji, soma utangulizi wa hicho kitabu.
Inasema hivi,
Alafu mtulie ndugu zangu, msipige kelele, mimi siwapigii kelele mkiongea.
utangulizi.
Twende.
Kitabu hiki ni mwendelezo ya majibu kwa Pasta Mkorofi.
Kitabu hiki ndio
Tumeonelea kuendeleza majibu yetu kwa pasta aliye mkorofi, maana hakuacha kutukana dini yetu
ndio. Kumbe hicho ni kitabu cha hicho kwanza ni kitabu cha matusi.
cha matusi.
Hatukikubali, hatukikubali abadan, hatukikubali. Na hili ni juu Waislamu kama wanakikubali. Hiki kitabu kimesema wafuasi wa Yesu sio Wakristo, ndio kitabu kimesema. Sasa mimi nauliza Qur'ani sasa, wewe Qur'ani unakubaliana na kitabu hicho?
Ndio
Qur'ani 5:47. Kwa hivyo Sulle na Pasta Mkorofi ni kinyume cha Qur'ani.
inasema,
Soma usikie.
na wahukumu watu wa Injili kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake.
Ndio. Soma.
Na sisi,
Sikiliza Sulle sasa. Na wanapiga kelele ya watu. Ai. Ama muwawekea hivi viti yao baribari kidogo. Hakuna amani hapa hata kidogo. Labda huku imezima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wahadhiri pande zote, naombeni utulivu. Mwalimu kalalamika hapo.
Hapana, msikane. Nyinyi nyamazeni.
Ustaz Mbogo, mimi mwenyekiti, si mmeniamini? Nikisema jambo mlisikie. Ndio maana niliomba lazima mara ya kwanza kwa tamko ambalo limekuja kwenu. Tuko pamoja. Mwache mwalimu abainishe. Na sote tumemsikiliza kwa makini na kwa utulivu. Mwache labda asikike. Haleluya. Takbir.
Sasa naomba unisomee hiyo Qur'ani sasa. Hebu soma.
Na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa,
Na sisi tuliwafanyaje?
tuliwaamrisha wafuasi wa Isa, yani watu wa kitabu wa Kristo.
Yani watu wa Injili. Paulo, soma kenye kimeandikwa hapo.
Inasema hivi, na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa, yani watu wa Injili wa Kristo,
Ndio. Ndio. Watu wa Injili, kumbe wafuasi wa Yesu wanaitwaje?
wa Kristo.
Pastor Mkorofi,
Anasema si wa Kristo, wa Kristo.
Qur'ani. Sasa wewe Sulle, unakubali Qur'ani au Pastor Mkorofi? Hapo kuna usomi, uko hapo. Sasa Biblia nayo inasemaje? 9:41 Marko. Sisi kitabu tunachokubali ni kitabu kinaenda sawa sawa na maandiko ya Biblia. Lakini aitwa mchungaji anaenda kinyume na Biblia, hatuwezi kukubali. Hata Ara anaitwa mchungaji. Sasa tumkubali? Hata Muhammad anaitwa mchungaji, tumkubali? Ninamkataa Muhammad, tena Ara namkataa, hata aitwa mchungaji, siwezi mkubali. Soma maandiko.
Kwa kuwa yoyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo,
Kwa kuwa, kwa hivyo Biblia inasema wanafunzi wa Yesu ni watu wa, ni watu wa, nayo Qur'ani inasema wafuasi wa Yesu wanaitwaje?
wa Kristo, wa Kristo, wa Kristo, si wa Kristo.
Pastor Mkorofi. Sasa mimi nifuate Pastor Mkorofi na vitabu zingine hazikubali. Weka Pastor Mkorofi huko. Hicho hata ni kitabu unafaa kutupa choo. Sasa akaja Akaja pastor huyu mhadhiri wa Kiislamu akaja akasema tunajadili kisomi. Akaja akavunja hoja yangu kwa mdomo, hakujibu kihoja na andiko, kimdomo. Akasema hivi, Ukristo ulikuweko kabla ya Muhammad, lakini Ukristo haukuweko kabla ya Uislamu. Alisema hivyo, hakusoma haya. Mimi nakusomea dalili. Ukristo ulikuweko kabla ya Uislamu, sio kabla ya Muhammad. Hayo maneno yako, Ukristo ulikuweko kabla ya Muhammad, uje uyasome hata kwa gazeti. Alulu al-Marjani ukurasa wa 54.
Lulu al-Marjani ukurasa wake wa 54.
Ukurasa wa 54. Changamka.
Inasema hivi, Lulu wal Marjani ukurasa wake wa 54.
Mimi niko na vitabu hapa za Kiislamu zinasema shetani alisilimishwa na Muhammad, na sitasoma kwa sababu alisema sura akianza alisema tutumie vitabu Qur'ani na Biblia. Sasa sitaenda kwa hizo vitabu dogo, maana hata nikisoma atakataa. Alafu akanisemea uongo ati mimi nilikataa Biblia Kiafrika. Mimi sikukataa Biblia Kiafrika, nilisema ndani ya Biblia Kiafrika kuna vitabu vinaitwa Apocrypha za kihistoria, sikukataa. Sasa maneno ya kusema nilikataa ulitoa wapi? Tuna rekodi. Ende uangalie kwa video ya jana, sijakataa. Mimi maneno ambayo yako katika Biblia Kiafrika kuna maneno ya historia na Uislamu imeandikwa katika historia. Ndio nikasoma katika Biblia ya Kiafrika Muhammad ndiye mwanzilishi wa Uislamu. Hiyo ni historia. Ona huyu na anasema ati mimi dokta ninajadili kisomi. Nataka nikwambie Dr. Sulle, tukisema tuende na wewe kwa hoja, toa soma, toa soma. Mimi nataka nikwambie nitakubatiza asubuhi na mapema.
Inasema ami yake Khadija,
Ndio ami yake Khadija.
na alikuwa ni mtu aliyeingia katika Ukristo
Sasa sikiliza Sulle, wewe umesema Ukristo ulikuweko kabla ya Muhammad, lakini sio kabla ya Uislamu. Huyu Waraka bin Nawfal anasemekana aliingia katika Ukristo
kabla ya Uislamu, kabla ya Uislamu, kabla ya Uislamu.
wewe kabla ya Muhammad, kabla ya Muhammad. Sasa Sulle na kitabu hii ambacho ni hadithi ya Mtume Muhammad. Sasa tufuate nani? Sulle. Alafu mnasema takbiri. Si kila kitu mnasema takbiri. Vitu zingine sikilizeni. Ni vitu gani ambao wanasema? Sasa mimi nikawa nimemwambia hivi ya kwamba nyinyi mnaenda kila siku mara 5 mnaomba tuongoze kwa njia iliyonyooka. Yeye akaja katika kitabu cha Biblia akasema Daudi alikuwa anaomba njia iliyonyooka. Sulle ukipanda uje uniambie kama Daudi alikuwa anaomba njia iliyonyooka mara 5 kila siku milele kama nyinyi. Lakini hoja sio njia iliyonyooka. Msomaji, hebu nipe 12:15 Methali.
Mwalimu,
Hata mpumbavu ana njia iliyonyooka ni ya Mungu.
inasema njia ya mpumbavu hunyooka machoni pake mwenyewe
Njia ya mpumbavu imenyooka, imenyooka machoni pake mwenyewe. Sasa kwa sababu njia ya mpumbavu imenyooka ni ya Mungu.
mwenyewe, si ya Mungu.
Sasa msomaji, nisaidie kitabu cha Petero wa kwanza 4 mstari wa 15.
Ndiyo
Huyo pasta mkorofi, alafu huyo anakuja kuingia mada ya Paulo.
Petero wa kwanza
Wacha nikwambie, hakuna Muislamu duniani anaweza kudhibitisha Paulo si nabii wa Mungu. Katika vitabu vya Kiislamu, Qur'ani na vitabu vingine vingi zinathibitisha Paulo ni nabii wa Mungu kweli. Na kama mnapinga, ongezeni siku muone. Soma hiyo.
inasema maana mtu wa kwenu basi.
Inasemaje? Ndio, soma 16.
Inasema lakini ikiwa ni kwa sababu ni Mkristo
Ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya, afanyaje?
asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo.
Kama yeye ni Mkristo, si Muislamu.
Kama yeye ni Mkristo.
Unaona katika Galatia 3:29, lazima uwe Mkristo ndio uwe unarithi ahadi ya Ibrahimu. Nyinyi nyote mnaangalia hapa. Nataka niwaambie siku ya kiyama mtanikumbuka. Wakati mtakuwa mnaingia jikoni kuungua, ndio mtasema kulikuwa Ndasha alitoka Kenya akaja Tanzania, tukadharau maneno yake. Nyinyi chekeni tu, sasa hivi mna nafasi ya kucheka. Soma hiyo.
Inasema, na kama nyinyi ni Wakristo,
Na kama nyinyi ni Wakristo, basi
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu
Wakristo ndio uzao wa Ibrahimu na warithi
na warithi sawa sawa na ahadi.
Ndio hiyo ndio imani ya kweli, warithi watakaorithi ahadi ya Ibrahimu. Naomba andiko moja litolewe leo. Waislamu watarithi ahadi ya Ibrahimu. Sio Uislamu ni mila ya Ibrahimu. Toeni haya, mtarithi ahadi ya Ibrahimu. Haipo, haipatikani. Hoja zenye nimeweka hapa, nimemwambia toa andiko, Uislamu ni dini ya kweli na uzima. Anakuja na anasema soma hapo Kiingereza, kusoma hapo Kiingereza, ate Islam a true religion. Sasa kwa nini hujatoa mahali ambapo ni ya uzima? Yesu ni njia, kweli na uzima, si ni hivyo? Nikakwambia kama mimi nataka nimwache Yesu aliye njia ya kweli na uzima, toa aya kinyume cha hiyo, Uislamu ni njia ya kweli na uzima. Nikatoa dalili Muhammad kwanza ndiye njia iliyonyooka na Ahlul hao. Sasa nikawauliza, Muhammad ndio Uislamu? Ameongea?
Hajaongea.
Amegusa? Asema wewe nimekushida hoja, wewe nimekushida hoja. Alafu msiedit, maana mimi najua hawa nao hawa wanachukua kamera nao ni balaa. Wataenda kukatakata kukatakata tu sehemu tu sehemu, mimi nawajua. Msikate, muache watu wafuate yote mzima. Sasa ili mtu awe Mkristo anafaa kufanyaje? Msomaji, Warumi 8 mstari wa 9.
Mwalimu, Inasema ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Inasemaje? Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nyinyi hamfuati mwili, bali mnaifuata Roho.
nyinyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awa yoyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Maliza. Huyo Ndio naona nyinyi ni Waislamu, maana hamuna Roho wa Kristo. Mungekuwa na Roho wa Kristo, mungekuwa wa Kristo, lakini nyinyi hamuna, ndio nyinyi ni Waislamu. Finali jahannam halidina fiha Sasa msomaji, naomba unisaidie.
abadan.
Naomba unisaidie na kitabu cha Petero wa kwanza 1:10.
Inasema, Katika habari ya wokovu huo,
Inasemaje? Katika habari ya wokovu huo,
manabii walitafuta tafuta
manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza,
na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia nyinyi.
ndio Maliza.
Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Twende. ulio na nani Na mtu akiwa na Roho wa Kristo huyo ni Na manabii wote walikuwa na roho wa nani?
Mkristo. Wa Kristo.
Wanabii wote ni wa Kristo, walikuwa na roho wa Kristo. Sasa Uislamu sasa ulianzishwa na Muhammad. Ni akina nani walisilimu? Mimi sitakusomea sijui Pastor Mkorofi, sijui vitabu vya barabarani, sitakusomea hiyo. Mimi nitakusomea Qur'an. Kama wewe kweli ni kweli wewe ni msomi, uje upite na mimi kwa hoja za Qur'ani ama Biblia. Niko na vitabu vingi pale, nikisema nikusoma utashangaa. Mimi najua hata huyu ameenda huyu bogo huyu anajua. Lakini sitakusomea shule wewe, maana ulisema twende kisomi. Hiyo wacha niachane naye. Qur'ani 72 anzia 1 mpaka 3.
Inasema, Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa,
Inasemaje? Sema. Imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani, ndio,
kundi moja la majini, lilisikia Qur'ani, likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini.
inaongoza Kwa hivyo majini walisikia Qur'ani wakaamini.
Wakaamini.
Haya, soma mstari wa 14.
Nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu.
majini Wamo miongoni mwetu waliofanyaje?
Waliosilimu.
Kwa hivyo kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nasi tunapata aya majini walisilimu. Naomba aya Yesu alisilimu ama Daudi ama Isaya ama wanafunzi wa Yesu. Unaniambia te wamesilimu. Toa katika Injili, toa katika Torati, toa katika Zaburi. Ate Musa anasema mimi nimesilimu, Daudi aseme mimi nimesilimu. Kwa nini msitangazie watu majini walisilimu? Kwa nini? Nyinyi tangazieni watu majini walisilimu, majini ni Waislamu. Hiyo aya mko naye. Lakini Yesu kasilimu hamuna, Muhammad kasilimu hamuna, lakini majini wakasilimu munayo. Tangazeni hiyo. Msomaji, sasa naomba unisaidie Qurani 650 niwaonyeshe hasara ya mtu kuwa Muislamu.
Mwalimu, 650.
Na unipe fafanuzi yake.
Inasema hivi, 650 kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio. Ndio.
Qur'ani inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema sema.
Sema.
Leteni mashahidi wenu.
650, 656 nafikiri, ama 58, 158.
650.
158 fafanuzi yake.
Inasema.
Inasemaje?
Uislamu.
Uislamu mtupu.
Inasema Uislamu mtupu.
Ati nini?
Uislamu mtupu.
Uislamu mtupu haitoshi kukusaidia
haitoshi, kukusaidia usiingie motoni.
Kwa hivyo Uislamu mtupu haukusaidii usiingie motoni. Mimi ni Muislamu jikoni. Mimi ni Muislamu jikoni. Finali jahannam. Sasa unatakiwa ufanyeje usiingie jehanamu? Qur'ani 5:5. Piga fafanuzi yake.
Qur'ani 5:5.
Kuna mahali hapo imeandikwa NB hapo.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Katika Qur'ani 5:5.
Alafu akakuja akasema, Waislamu ni wangapi? Wakachukua mikono juu. Wakristo ni wangapi? Wakachukua mikono juu. Na mimi nitatoa aya, wacha yeye alisoma kitabu cha Pastor Mkorofi. Mimi natoa aya, alafu niseme Waislamu ni akina nani na Wakristo ni wakina nani, na msiumie, maana tit for tat better game ameleta huyu. Unaona vile ananichungulia? Lakini kama kuna mtu nimependa ni Sulle. Hata kama tutapambana hapa kihoja, lakini Sulle utabaki rafiki yangu milele. Soma hiyo.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema hivi.
NB.
Inasema hivi.
Hawa wanaoingia,
hawa wanaoitwa mishairi,
hawa wanaoitwa mesheni, wanaoingia leo
wanaoingia leo, katika Ukristo.
Kumbe watu wanatoka Uislamu wanaingia Maana Uislamu mtupu hautoshi
katika Ukristo. kukusaidia usiingie motoni Ukristo.
mpaka uingie Hata yule msomaji amesema na yenyewe hapo ni kweli. Sasa nataka na mimi mchukue mikono juu. Nataka mchukue mikono juu. Mchukue ama msichukue? Mko tayari kuchukua mikono juu?
Ndio.
3:11 Qur'ani.
3:11.
Qur'ani Inasemaje?
inasema hivi. Katika 3:11 kitabu ni cha Qur'ani.
Soma.
Mwendo wa hawa makafiri Wa umma wako Muhammadi.
mwendo wa nani? nani? Makafiri wa umma wa nani?
Wa Muhammadi.
Sasa naomba wale ambao ni umma wa Muhammadi mkono juu, maana ndio makafiri. Hawachukui. Umma wa Muhammadi mkono juu. Hao ndio makafiri. Msomaji, Baruani
Mwalimu, Baruani niko nayo
3:55.
3:55 inasema pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Baruani, pale Mwenyezi Mungu aliposema, wewe Jesus, mimi nitakufisha,
ewe Isa, mimi nitakufisha, na nitakunyanyua kwangu, na nitakutakasa, na wale waliokufuru, Na nitawaweka Wale waliokufuata,
na nitakunyanyua kwangu, na nitakutakasa na wale waliokufuru. nani? wale wanafuata Yesu
juu ya wale waliokufuru.
juu Kumbe ni makundi mangapi?
Mawili.
Wanaofuata na wale wanafanyaje?
Yesu Kristo Waliokufuru.
Wafuasi wa Yesu mkono juu. Hao wengine ni waliokufuru. Sasa nisaidie kitabu cha Matendo ya Mitume 11:26, Qur'an, Biblia tafsiri ya Kiafrika.
Inasema, Ukristo ni Mungu kutuambia,
inasemaje? Ukristo ni Mungu kutuambia Basi kwanza unapata Kristo, unakuwa na tabia ya Kristo, inaitwa Ukristo.
katika Yesu Kristo.
Yesu anaitwa njia, kweli na
uzima.
Ukimpata Yesu unakuwa na tabia ya
Ukristo.
Lakini dini yetu inaitwa Tabia yetu inaitwa Dini yetu inaitwa Tabia yetu Hawa nchi yao inaitwaje?
Kristo. Ukristo. Kristo. Ukristo. Uislamu. Tanzania.
Nchi yao inaitwaje?
Tanzania.
Wao wanaitwaje?
Wa Tanzania.
Tabia yao Nchi yao Wao Dini yetu Tabia yetu Simple as that.
Utanzania. Tanzania. Wa Tanzania. Kristo. Ukristo.
Nani anataka kubatizwa? Unawezekana Muislamu uko hapo unataka kubatizwa.
Msomaji ananiambia atabatizwa lakini sio leo.
Galatia 6:41 Qur'ani.
6:41 nasema haya yanaonyesha kuwa,
Haya, sasa sikilizeni hapa. Haya, na hii naomba uje utuambie haya maneno ni ya kweli ama ni ya uongo, yapingane. Ukuje utoe andiko lingine lipinge hilo, ama maneno mengine yapinge hayo. Haya, soma hiyo. Soma bwana.
haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi wanaomba makaburi, majini
Nani? Makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao hawa Waislamu wa zama hizi wanaomba makaburi, wanaomba mizimu, makaburi na majini.
na dot dot dot.
Asante, Mungu awabariki.
Mwalimu usishuke. Sasa bado usishuke kidogo.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si niliwaambia Wakristo mtapata nini? Nyosha mkono. Simama kidogo juu. Jinyoshe kidogo na huku. Keti. Haleluya. Basi tunaingia katika safari ya pili. Safari ya kwanza ni ya tatu. Ya kwanza ilikuwa ni 30 30. Safari ya pili ilikuwa ni 20 20. Sasa hivi tunaingia wakati wa kurukaruka, maswali na majibu. Nilikuwa naona furaha ya Mbogo mara ya kwanza akicheka na kutabasamu, sasa hivi ana huzuni tele. Ustazi Mbogo, kuna maji pale. Kama kuna maji hapo mengi imesha pale, kwa mpelekea Ustazi Mbogo ili shiroko. Au nayo ubarikiwe Ustazi. Mkristo mtarajiwa, nitakupa kanisa. Mwalimu Tasha, unaanza kuuliza swali wewe, maana mada ni ya Ustaz Dr.
Naam.
Sulle. Biblia kati ya Ukristo na Uislamu ipi dini ya haki? Sasa ni wakati wa kuuliza maswali. Tasha, karibu kwa swali, dakika 3.
Mimi
Itajibiwa kwa dakika ngapi? 5.
5.
Karibu.
Sasa naomba niulize swali Dr. Sulle, na usikilize swali langu kwa makini, maana ni swali linahitajika majibu ya uhakika. Na ukinijibu kwa majibu ya uhakika utakuwa umeweka mafikirio ya kukua Muislamu. Lakini utakapokosa kujibu kama ninavyotaka, milele daima abadan siwezi kuwa Muislamu. Kwa hivyo naomba unipe Qur'ani 2:106 niulize swali.
Qur'ani
106.
2:106
Soma tusikie.
inasema hivi katika Qur'ani 2:106,
Inasemaje? Unaona Mbogo amegoja ni kama niye nauliza. Si wewe nauliza. Mwache Sulle yeye mwenyewe hapo.
aya yoyote tunayoifuta
Ndio. Aya yoyote tunayoifuta
au kuisahauliza
ama kuisahaulisha.
tunaleta iliyo bora kuliko hiyo.
Kwa hivyo kuna aya zilifutwa kwa Qur'ani zikaletwa zingine, aya ikafutwa ikaletwa ingine. Sasa nataka unipe commentary ya hiyo aya tujue ni aya gani ilifutwa, niulize swali.
Baadhi ya mifano ya hukumu zilizonasihiwa zilizofutwa kwa hukumu nyingine ni ulevi.
Ndio. Ni kwa hivyo aya za ulevi zilikuweko lakini zilifutwa baadaye.
Ulevi ulikuwa ni halali kabla ya kuja Uislamu,
Ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu.
kisha ukaharamishwa nyakati za sala.
Kwa mujibu wa Sulle, Adam ni Muislamu. Na kwa mujibu wa hiyo aya na mafafanuzi yake, Uislamu ulikuwa halali, ulevi ulikuwa halali kabla ya Uislamu. Na kwa mujibu wa Sulle, Adam ni Muislamu. Nani walikuwa wanalewa kabla ya Adam?